Haleluya.
Amen.
Haleluya, mwana wa Mungu. Kwani Kristo alijitoa, alikubali mateso hayo ili mimi na wewe tuweze kukombolewa. Neno la Bwana linaniambia katika Yohana 3:16 ukishuka mpaka 18, anasema ya kwamba kwa jinsi hiyo Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila atakayemwamini aokolewe.
Asipotee. Amina.
Lakini anaendelea kusema ya kwamba asiyemwamini ameshafanyaje? Ameshahukumiwa. Haleluya. Wale ambao waliompokea katika Yohana 1:12, neno la Bwana linaniambia kwamba walifanyika kuwa wana wa Mungu, na ndivyo hivyo ilivyo. Mpendwa katika Kristo, sisi tumempokea, sisi ni wana wa Mungu, sisi ni wabarikiwa, sisi tumesamehewa dhambi zetu, na sisi tumewaletea huyo Kristo aliyekufa akafufuka na leo yu hai, ili wewe ndani ya moyo wako, na wewe uweze kusamehe dhambi, na wewe uweze kuishi naye. Haleluya.
Amen.
Haleluya, mwana wa Mungu. Neno la Bwana linaniambia katika Warumi 3:23 ya kwamba watu wote wametenda dhambi.
Amen.
Amina. Sisi sote tumetenda dhambi, ndiyo maana Kristo akajitoa msalabani, na alijitoa msalabani kabla hatujamjua. Amen. Haleluya. Kabla hatujamjua, kabla mchungaji mkuu hajamjua, kabla askofu hajamjua, Kristo alijitoa msalabani kwa ajili yangu mtenda dhambi, kwa ajili yako.
Amen.
Haleluya. Haleluya, mwana wa Mungu. Neno la Bwana linaniambia katika Mathayo 11 na mstari wa 28 ya kwamba haleluya.
Amen. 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 Hallelujah.
Kristo, jioni ya leo sijajua mzigo ulionao. Yamkini una ugonjwa ambayo umekaa kwa muda mrefu haujapona. Yamkini unaona kazi unazozifanya hazikulipi. Yamkini una shida ya kodi ya nyumba. Yamkini una shida ya ada ya watoto. Yamkini mawasiliano, maelewano wewe na mke wako hayapo. Yamkini umeshatengwa na ndugu zako. Lakini jioni ya leo mpendwa, nimekuletea habari njema za Kristo Yesu. Yeye pekee yake ndiye awezaye kukupumzisha. Yeye pekee yake ndiye awezaye kubeba mizigo yako. Yeye pekee yake ndiye awezaye kubeba aibu yako. Yeye pekee yake ndiye aliyekufa msalabani akafufuka kwa ajili yako. Jioni ya leo, mwana Mungu, masikio yako yamesikia ya kwamba yupo mtu mmoja ambaye anakupenda sana. Kristo anakupenda sana. Yesu anakuhitaji.
Amen.
Haijalishi wewe ni muuaji, haijalishi wewe ni mlevi wa kupindukia, ni kweli ndugu zako wameshakutenga, umeonekana mlevi wa kupindukia, umeonekana usaidii familia, lakini yupo mtu mmoja anakupenda, na si mwingine ni Kristo Yesu. Yeye yuko tayari kukupokea, yeye yuko tayari kukukumbatia. Ni kweli umekataliwa na mke, umekataliwa na mume, lakini Kristo yuko tayari kukupokea. Ana upendo, upendo wake umekamilika, sio upendo wa kinafiki, sio upendo wa mume na mke, sio upendo wa ndugu, ni upendo umekamilika, kwa maana alijitoa msalabani ili wewe uweze kupokea uzima. Yeye anainua wanyonge, anawaketisha pamoja na wafalme, na sisi alituinua. Sisi tunaowahubiria mahali hapa hatukuwa hivi, na sisi kuna maisha tumeyaishi, kuna maovu tumeyatenda ya kupindukia, na sisi tulikuwa tumekataliwa, lakini siku ya leo tumependwa na Yesu, tunapendeza, tunavaa, yaani tunaishi vizuri kabisa, kwa sababu Kristo amekuja kuanguka ndani yetu, tukapata amani ambayo dunia hii haiwezi kukupa. Mwanaume, mwanamke, hata watoto, hata mume wako hawezi kukupa amani Kristo anayekupa. Yeye anaitwa mfalme wa amani. Ukimpokea huwezi kusumbuka tena katika dunia hii. Upate kidogo utaridhika, upate vingi utaridhika. Yeye ni kila kitu, yeye anatutosheleza. Haleluya, haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Kristo anakupenda na sisi anatupenda. Naomba mahali popote maiki inaposikika, kama umesikia ujumbe huu ya kwamba yupo mtu ambaye anakutafuta, ametutuma sisi, kwa maana anasema ya kwamba amekuja kutafuta kile kilichopotea. Wewe ni mmoja waliopotea katika uzinzi.
Tunaona sio kwamba tumechanganyikiwa, tumejawa na furaha ambayo Mungu ametupa, tumejawa na furaha. Sisi ni majasiri, sisi ni majasiri, sisi ni washindi kila tunapofika.
Amen.
Haleluya. Basi tunapoenda kumalizia, naomba utafakari maisha yako pendwa. Inawezekana wewe unajiona, naongea na walioko huko nyuma ambao umekaa unakula chakula chako, mwingine yuko anafanya biashara zake, lakini hujui dakika 5 utakuwa wapi.
Amina, amina, amina.
Mpendwa katika Kristo, inawezekana unasikia habari njema kama hizi kila siku umezisikia, umeshatuzoea kwamba tunapiga kelele, tukiondoka mnaona mnasema ni wale wale, lakini siku ya leo ni siku ya tofauti. Ninaongea na wewe, yamkini dakika 5 hutakuwepo mpendwa, yamkini dakika 5 utakuwa umesahaulika, wakabadilisha jina lako utaitwa marehemu. Inawezekana sana. Ikiwa unabisha, hebu piga hatua, nenda Muhimbili, uliza huyo mtu kafariki dakika ngapi zilizopita, utashangaa sana. Kama utafariki na ajali, wengine wanakufa na magonjwa, wengine wanadondoka tu kidogo tu ameshaondoka. Mpendwa katika Kristo, usisikilize habari njema kama hizi ukazipuzia. Huna kingine chochote kile utakachopoteza kwa kumpa Yesu maisha yako.
Amen.
Hakuna chochote kile utakachopoteza kwa kumkubali Yesu kwa Mwokozi wa maisha yako.
Amina.
Sisi tunafurahia maisha, tunakula, tunalala, tunamwabudu Bwana na tunazidi kustawi. Mungu akubariki sana. Naomba ukatafakari kwa dakika 2, wakati ambapo tutakuwa tunaomba, tunaimba nyimbo moja na kukaribisha mahali ulipo ndani ya moyo wako utafuatisha maneno machache tu kwa ajili ya kumpokea Bwana Yesu akusamehe dhambi zako, akupokee tena upya, ukarejee kwa Bwana, ukamkane shetani.
Amina.
Maana shetani malipo yake ni mabaya sana.
Amen.
Malipo ya shetani ni mauti, ni kifo, ni dharau, ni magonjwa yasiyopona.
Amina.
Ninaomba nikupe dakika 5 kutafakari. Unaona hata sisi hatujapoteza kitu, bado tunazidi kunawiri. Haleluya.
Amina, amina.
Haleluya.
Amina.
Basi nakupa dakika hizi 2 ukatafakari, alafu nitakuongoza sala ya toba, alafu watakayehitaji kwamba tuombe pamoja, tutaomba pamoja na Mungu wa mbingu na nchi hata nyamaza kimya. Sikia kuitwa na sauti yako,
Kuitwa na ni
nikasafiwe kwa damu yako.
ya Giga kwako nimesogea,
Nimesogea mtini pako,
ni safi kwa damu
unisafi kwa damu
ya kwako
yako, ngikwa kwako
nimesogea,
nasikia kuitwa
itwa
na sauti yako, nikasafiwe kwa damu yako, ngikwa kwako.
ya
Nimesogea, Naomba nikaribishe yule ambaye anasikia ndani ya moyo wake ya kwamba anahitaji kumpa Yesu maisha, maana hakuna chochote atakachopoteza. Na kuomba mahali ulipo, kama unaweza kupandisha mkono tu, sio lazima uje hapa. Pandisha mkono tu, Mungu mwenyewe anakuona. Pandisha mkono wako mahali popote ulipo, utaungana na mimi kwa sala hiyo. Pandisha kaka yangu, usiogope. Kapandisha, hamna aibu. Kumpokea Yesu ni jambo la muhimu sana. Mungu akubariki sana kaka.
Amen.
Unaweza kaja.
Amen. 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 Amen.
Haleluya. Karibu kaka yangu, karibu mpe Yesu maisha. Karibu na wewe, njoo, njoo, njoo. Usiogope, njoo mpe Yesu maisha, ni jambo la muhimu sana. Haujui dakika 5 zinazofuata utakuwa wapi ndugu yangu. Sio mara moja tunahubiri habari njema, lakini dakika